Tena mpenzi mtazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vipendavyo vya RUWASA Maji Bombani. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuona hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama mkoani Mara.
Hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu kabla ya kuanzisha kwa RUWASA, ina maana mnamo Julai 2019 tulikuwa na asilimia 50.3 ya upatikanaji wa maji, lakini mpaka Juni 2021 tumefikia asilimia 62.2 ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wa Mara.
Hivyo basi hii leo tulitembelea mkoa wa Simiyu na kujionea hali ya huduma ya maji safi na salama vijijini. Mkoa wa Simiyu ulianzishwa kwa tangazo la serikali GN namba 73 la tarehe 2 Machi mwaka 2012. Mkoa huu una eneo la kilomita za mraba 23,807.70 kwa mujibu ya sensa ya taifa na watu na makazi ya mwaka 2002. Mkoa huu ulikuwa na jumla ya watu 1,584,157. Shughuli kuu za uchumi ni kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini na uvuvi. Asilimia kubwa mwa eneo la mkoa wa Simiyu ni kame, hali inayopelekea huduma ya maji mkoani humo kuwa duni. Kwa kuanza, mpenzi mtazamaji wetu, hebu tumsikilize mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa David Kafulila akielezea hali ilivyokuwa hapo awali kabla ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi ya maji mwezi Juni mwaka 2019.
Kwa mkoa wa Simiyu in particular, RUWASA wameanza programu zao tangu Juni mwaka 2019. Kwa hiyo tunazungumza takriban miaka miwili. Miradi ya RUWASA ilikuja kama matokeo ya kutafuta namna ya kuongeza ufanisi wa upatikanaji wa maji kutoka kwenye kuwa chini ya serikali za mitaa, serikali za mitaa ambazo zina majukumu mengi sana. Kwa hiyo serikali ikaamua itengeneze mamlaka ya maji vijijini RUWASA kwa ajili ya kuonyesha uzito na unyeti wa jambo hili kwamba lisichukuliwe kama mambo mengine. Ilipokuwa chini ya halmashauri, maana yake ilikuwa ni sehemu ya program tu za halmashauri, lakini serikali kufanya maamuzi kutengeneza mamlaka ya maji vijijini ilikuwa ni kuipa uzito hoja ya maji, kwa maana kwamba hii ni hoja ambayo haiwezi kuwa treated kama hoja zingine za kawaida. Kwa hiyo kwa wakati RUWASA imeingia kwenye utekelezaji wake hiyo tangu Juni 2019, mkoa wa Simiyu ulikuwa unapata wastani wa asilimia 40.5 ya maji, na utakumbuka tu kwamba huu ni mkoa ambao takriban asilimia 92 ni vijijini. Kwa hiyo kama kuna mkoa ambao una attention kubwa ya programu za RUWASA ni mkoa wa Simiyu, kwa sababu ni mkoa au ni moja ya mikoa ambayo sehemu kubwa ya eneo lake liko vijijini. Kwa hiyo wakati huo upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 40.5, na leo miaka miwili baadaye upatikanaji wa maji sasa ni takriban asilimia 67. Kwa hiyo kuna ongezeko la takriban asilimia 27 katika kipindi cha miaka miwili. Sasa kama katika kipindi cha miaka miwili tumeongeza asilimia 27, it's obvious kwamba lengo la serikali la mpango wa miaka 5, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba upatikanaji wa maji ufike asilimia 85 vijijini, liko obvious kutekelezeka. Hesabu ya kawaida tu kwamba kama katika miaka miwili RUWASA imefanikisha miradi ya maji na upatikanaji wake kutoka asilimia 40.5 mpaka asilimia 67, ongezeko la asilimia 27, tafsiri yake ni kwamba katika miaka miwili tu ijayo kutoka leo upatikanaji wa maji unaweza ukafika hiyo asilimia 85 ambayo ni malengo ya ilani. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa niko very optimistic kwamba hiyo target inakwenda kufikiwa, na inakwenda kufikiwa zaidi kwa sababu kadiri muda unavyozidi kuongezeka, attention ya serikali kwenye miradi ya maji imezidi kuongezeka zaidi. Attention ya serikali kwenye mwaka 2019 kuhusu maji hailingani na mwaka 2020. Mwaka 2020 ilizidi na 2021 imezidi zaidi.
Mhandisi Maria Majala, yeye ni meneja wa RUWASA mkoa wa Simiyu. Hapa anaelezea miradi waliotekeleza.
Kama ilivyokuwa nimesema, wakati RUWASA imeanza tarehe 1 mwezi wa 7 2019. Wakati tunaanza RUWASA tulikuta asilimia upatikanaji wa maji ni asilimia 40.5. Lakini wakati tunaanza RUWASA mpaka mwezi Juni tulikuwa tuna jumla miradi ambayo tunaendelea kuisimamia miradi 68. Kati ya miradi 68, miradi 15 ni ile ambayo tumeirisi kutoka halmashauri za wilaya. Lakini miradi 53 ni miradi ambayo tumeianzisha sisi RUWASA kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 Mpaka tarehe 30 Juni 2021. Kati ya ile miradi 68, miradi 50 mpaka sasa imeshakamilika, ambapo sasa hivi tunaendelea na miradi 18 ambayo iko katika hatua mbalimbali. Tunashukuru kwa kweli, tunatekeleza ile miradi yote tumetekeleza kwa kutumia wataalamu wa ndani. Miradi yote 53. Kuna miradi ile ambayo tulikuwa tumerithi, mengine ilikuwa inatekelezwa na wakandarasi, lakini mengine kutokana na changamoto mbalimbali miradi ile ilibidi tuisitishe tuweze kuikamilisha kwa sisi wataalamu wa RUWASA.
Mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze kwa kuitembelea wilaya ya Bariadi. Wilaya ya Bariadi ni wilaya inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu mkoani Simiyu. Wilaya hii ina jumla ya wakazi zaidi ya 641,000. Hapo kabla ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi ya maji, wilaya ya Bariadi ilikuwa na wastani wa upatikanaji wa maji safi na salama asilimia 43.7, lakini kwa sasa asilimia zimeongezeka hadi kufikia asilimia 63.4 mara baada ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji. Mkuu wa wilaya ya Bariadi anaanza kwa kushukuru RUWASA kwa namna walivyoweza kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Nataka mniwe muwazi. Mimi huwa ni muwazi wakati wote. Mtu akifanya vizuri nasema amefanya vizuri. Mtu akifanya vibaya nasema amefanya vibaya. Niwashukuru sana idara ya RUWASA katika wilaya yetu ya Bariadi. Wilaya ni kubwa sana, na kilomita za mraba 9720, kubwa mno. Lakini Bariadi DC ambako ndiko ambako hasa RUWASA inafanya kazi, ndiko ambako kuna watu wengi zaidi, zaidi ya watu nahudumia watu kwa sasa hivi zaidi ya watu 4440 na kitu. Kwa hiyo hawa vijana wanafanya kazi kubwa sana, fanya kazi kubwa sana. Kwa muda mfupi ambao nimefika hapa nimewaona, na mimi ni mtu ambaye huwa natembelea miradi mara kwa mara. Kwa hiyo muda wote najua shughuli zao wanazifanya. Lakini eneo letu sisi tuna wakazi 641,000. Kwa hiyo 400,000 na kitu wako vijijini kule, kwa sababu kule kijijini ambako anashughulikia kuna kata 21 kati ya kata 31. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba 10 tu ndio ambazo ziko mjini. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana wananchi na wigo wao. Kinachonifurahisha juu ya hili ni kwamba ubunifu wao wa kupeleka huduma sehemu ambayo ilikuwa haina huduma, ili nao Watanzania wapate fursa ya kufurahia serikali ya awamu ya sita, ndicho ambacho kinanifurahisha kwao. Kwa hiyo serikali hii ya wilaya Bariadi kwa sekta ya maji imejipambanua vizuri.
Meneja wa RUWASA wilaya ya Bariadi anaelezea fedha zilizotengwa na serikali katika kutekeleza miradi ya maji ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji wilayani Bariadi.
Kwa mwaka huu wa fedha tu kwa wilaya ya Bariadi kwa halmashauri mbili tumetengewa takribani bilioni 5.86 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji, ambapo mpaka sasa hivi tunavyoongea leo zaidi ya bilioni 3.475 tayari tushazipokea. Na miradi hiyo tunategemea kwenda kutekeleza miradi 17, ambapo kati ya miradi hiyo 17, miradi 9 ni miradi ambayo inaendelea na miradi 9 ni miradi mipya, na miradi yenyewe ni mikubwa kwa sababu tuna bahati mwaka jana tulichimba visima na tukapata vyanzo vyenye maji mengi. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kukamilika kwa miradi hiyo asilimia 23.4 ya upatikanaji maji itaongezeka. Kwa hiyo tukiongezea kwenye ile asilimia 63.4, maana yake tutakuwa tunaongelea asilimia 86.8 kufikia Juni 2022. Kwa hiyo itakuwa ni ongezeko kubwa ambalo nadhani kwenye mipango ya serikali ya 2025 tutakuwa tumefikia kwenye ile asilimia 85.
Mtazamaji, ni jitihada kubwa serikali imekuwa ikifanya ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Hapa wakazi wa Bariadi walielezea furaha zao mara baada ya kuanza kupata huduma ya maji safi na salama.
Kabla ya maji hayajaja hapa, tulikuwa tunafuata, wakati mwingine kiangazi kikianza tunafuata mtoni.
Kuna mto ulikuwa unaitwa Ngudama, umbali wa maili 1. Haikuwepo usafi wowote, maana ilikuwa ya kwenda kuchimba kwenye mchanga. Tulikuwa tunaambukizwa safura, kichocho na magonjwa kadhalika. Tulikuwa tunafuata maji, wakati mwingine tunakuja wakati wa usiku kwenye saa 2 ndio unaingia. Kipindi hicho maji ya kuoga tulikuwa tunatumia jagi moja. Yaani mtu mzima anaoga jagi moja. Kwa sasa hivi maji yako hapa, tumepata unafuu wa kuchota maji. Matumizi ya maji tunafua nguo bila tatizo lolote.
Hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa ni ngumu sana. Watu walikuwa wanahangaika sana kufuata maji mtoni, wengine wanafuata kwa ng'ombe walio na uwezo, lakini ambao hatuna uwezo tulikuwa tunafuata kwa kichwa. Kwa hiyo kupumzika njiani, mnaweza mkapumzika hata mara 5. Maji menyewe yalikuwa machafu sana, ya kutumia tu kwamba tutumie kwa vile hatuna kitu. Namshukuru mama yetu Samia, tunamuomba tu mama aendelee na moyo huo wa kutulea vizuri na asikomee hivyo. Tunaomba na kingine atuletee.
Zamani tulikuwa tunahangaika sana kwa kupata maji, tulikuwa tunaamka muda wa saa 9 hadi saa 10. Unaenda kutafuta maji kijiji cha karibu ambapo hapo ni Upandagira. Na tulikuwa tunapata maji kwa shida sana, kwani tulikuwa tunanunua ndoo kwa shilingi 700. Na hivyo maji kuyapata ni shida. Saa zingine unaweza ukaamka hata mchana kuyafuata maji ili ukayanunue, lakini unaenda unakutana mtu wa troli, maji yameshanunuliwa tayari. Kwa hiyo unahangaika sana, unaenda hata kwenye mto kuchota maji, lakini maji sasa kuyapata ni shida. Lakini sasa hivi tunawashukuru watu wa RUWASA kwa kutuletea maji, tunaenjoy sana kijiji cha Nyakabindi.
Kwa kweli tulikuwa na adha ya maji, maji yalikuwa ni ya shida sana. Tulikuwa watu tunaamka muda wa usiku sana, saa 9, saa 10 kwa ajili ya kutafuta maji, na muda huo unatoka usiku, unamwacha mwanaume yupo ndani kalala na unachelewa kurudi. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume kama ni mkorofi ndani, atauliza kwa nini umechelewa mpaka saa hizi? Utajieleza, lakini utakuta unapigwa mpaka na makofi kwa ajili ya maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru RUWASA kwa mpango huu wa maji, mradi umeopitisha katika kijiji cha Nyakabindi.
Tukiwa tunaendelea kutizama kipindi chetu cha RUWASA Maji Bombani, mpenzi mtazamaji, tuliweza kufika wilaya ya Busega. Hapo awali, kabla ya RUWASA kuanza kutekeleza majukumu yake, wilaya ya Busega ilikuwa na wastani wa upatikanaji wa maji asilimia 39, lakini kwa sasa mara baada ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi ya maji mnamo Juni 1, 2019, kiwango cha upatikanaji kimepanda hadi kufikia asilimia 64.1. Mkuu wa wilaya Busega ndugu Zakaria Gabriel anaanza kuelezea hali ilivyo kwa sasa kulinganisha na hapo awali.
Wilaya yetu ya Busega ni wilaya ya tatu katika wilaya zinazounda mkoa wa Simiyu kwa kuwa na upatikanaji mkubwa wa maji. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba Busega inapata maji kwa asilimia 64.1. Ni asilimia nyingi sana, ni kiwango kikubwa sana, ambapo ukilinganisha kabla ya uwepo wa mamlaka ya RUWASA, kiwango cha maji kilichokuwa kinapatikana kilikuwa chini sana, kilikuwa chini ya asilimia 30. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba inaonyesha kwamba tangu kuundwa kwa chombo hiki cha RUWASA kimekuwa kikifanya kazi kwa spidi, inafanya kazi kwa spidi kubwa zaidi katika kutuletea huduma ya maendeleo au katika kutekeleza kwa vitendo ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ambayo inataka kwamba kumtua mama ndoo kichwani, kwamba ifikapo katika dira ile ya 2025 asilimia 75 ya wakazi wake wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo ni kumshukuru sana Rais na kushukuru pia wizara, waziri mwenyewe, naibu waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na hata mameneja pia wa mikoa wa RUWASA, kwa sababu uongozi unapokuwa uongozi umeanza juu kushuka chini, kama huku chini panakuwa na mapungufu, mtakwama. Panapokuwa na migogoro, mnakwama kumaliza ule mradi kwa wakati. Kwa hiyo binafsi mimi napongeza sana Uongozi kwa ujumla wa mamlaka ya maji kuanzia ngazi ya juu na kushuka mpaka huko mikoani mpaka wilayani, kwa sababu sijakumbana na purukushani yoyote. Panapokuwa na kilio, labda kuna tatizo liko mahali fulani, ni watu ambao wanaitikia kwa wakati utekelezaji. Kwa hiyo ninaona tunasonga mbele vizuri.
Meneja wa RUWASA wa wilaya ya Busega, Mhandisi Daniel Gagala, naye anaelezea miradi waliopanga kuitekeleza katika mwaka huu wa fedha 2021 mpaka 2022.
Katika mikakati yetu kama taasisi RUWASA wilaya ya Busega tumejipanga vizuri na tunaamini ndani ya miaka miwili mbele tutakuwa tumefikisha asilimia 85 ya upatikanaji. Kwa maana sasa hivi tuna miradi mingi ambayo tumeipanga, fedha inaletwa, tunatekeleza kwa wakati na kamilika kwa wakati. Kwa hiyo naamini kufikia mwaka 2025 tutakuwa tumefikia asilimia 85 au zaidi, kwa sababu ya utekelezaji mradi, kwa sababu ya utekelezaji wa miradi ambayo tunayo na spidi ambayo tuko nayo. Lakini wito wangu kwa wananchi ni kutunza miundombinu ambayo tunaijenga, kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo kutunza miundombinu ya maji ni jukumu letu sote, sio la taasisi, ni jukumu letu sote. Wananchi pamoja na sisi tushirikiane kwa pamoja ili iweze kuwa endelevu. Na bahati nzuri tumeunda vyombo vya watumiaji maji ngazi ya jamii CBUSO, ambayo zinaendesha miradi, zinasimamia miradi na kuendesha miradi. Kwa hiyo naamini miradi yetu itakuwa endelevu, naamini miradi yetu itakuwa vizuri na haitakuwa na changamoto yoyote.
Kukamilika kwa miradi hiyo itapelekea hali ya upatikanaji wa maji kukua kwa kiwango kikubwa, hivyo wakazi wa Busega wataondokana na adha ya kutafuta maji umbali mrefu. Hapa wakazi wa Busega wanatoa maoni yao juu ya huduma wanaoipata kwa sasa.
Ninashukuru sana mradi huu ambao umeletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kabla ya hapo wananchi wa kata hii tulikuwa tunahangaika sana. Tulikuwa tunatumia maji ya ziwa ambayo sio safi, maji ya ziwa ambayo sio salama. Kwa hiyo wananchi wengi tulisumbuliwa na magonjwa mbalimbali kutokana na kwamba tulikuwa tukitumia maji machafu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali yetu kuweza kufikiria umuhimu wa kupata maji safi na salama na kutuletea mradi huu katika kata yetu, na ambapo sasa sisi wananchi tunanufaika. Tunapata maji masafi, tunapata maji salama, na ninaamini hata huko hospitalini wagonjwa wamepungua kwa sababu wanatumia maji safi na salama.
Kwa mradi huu wa maji tunapenda kuishukuru sana serikali yetu. Tulikuwa tunateseka sana na hili swala la maji. Tulikuwa tunapata maji kutoka mbali sana, mnatembea, mnaamka usiku. Kulingana na hiyo hali ilikuwa changamoto kubwa sana. Kuna watoto wengine walikuwa wanashindwa mpaka kuhudhuria masomo, wanahangaika na maji. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona watoto wanahudhuria kwenye masomo yao, wanaoga, wanapendeza, wanaenda safi shuleni, wanang'aa. Tunaishukuru sana serikali kwa kutusaidia kwa hilo.
Nilikuwa nachota maji ziwani, lakini sasa huduma nimeletewa nyumbani, sina usumbufu na maji. Ziwani huko kulikuwa na maji machafu yana wadudu, tulikuwa tunapata magonjwa. Ugomvi na mume ulikuwepo, maana ukienda kuchelewa huko anakuambia kwamba ulikuwa bado tu kwenye maji. Sasa hivi hali ni nzuri mno, maji yamesogea nyumbani, hata ugomvi umepungua. Naishukuru serikali kwa kuniletea maji nyumbani, kwa sababu imeniondolea usumbufu wa kwenda ziwani huko.
Mpenzi mtazamaji, na sasa tumeweza kufika wilaya ya Maswa. Wilaya ya Maswa ni kati ya wilaya zinazounda mkoa wa Simiyu. Wilaya hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 3398. Katika sensa ya mwaka 2012, idadi ya wakazi wilayani humo ilikuwa ni 344,125. Kabla ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi ya maji, wastani wa upatikanaji wa maji ulikuwa ni asilimia 58.5 Baada ya kuanzishwa kwa RUWASA 2019, asilimia za upatikanaji wa maji zilipanda hadi kufikia asilimia 70.4. Mkuu wa wilaya Maswa ndugu Aswege Kaminyonge anaelezea miradi iliyotekelezwa na RUWASA tangu waanze majukumu ya utekelezaji wa miradi wilayani humo.
Katika wilaya hii ya Maswa nimeshuhudia miradi mingi ikitekelezwa ya zaidi ya shilingi bilioni 4 milioni 661 288 na 900. Miradi hiyo imetekelezwa, miradi mikubwa, miradi 7 ambayo kwa kuitaja ni kama ifuatavyo. Tumetekeleza mradi wa Nguliguli Mwamanenge wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 961. Mpaka sasa hivi wananchi wanapata maji katika kijiji cha Nguliguli na kijiji cha Mwamanenge. Lakini pia tumetekeleza mradi mkubwa wa zaidi ya shilingi milioni 221 katika kijiji cha Isulilo, ambao ni karibu vijiji 4 vimenufaika na mradi huu, na mradi huu unaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pia tumekuwa na mradi wa Mwasai Masela uliokuwa na zaidi ya shilingi milioni 278 unaendelea kutoa huduma. Lakini pia tulikuwa na mradi wa Isagenge wa zaidi ya shilingi milioni 221 bado unaendelea kutoa maji, na bahati nzuri mwaka jana ulifunguliwa na mbio za Mwenge, na viongozi wa mbio za Mwenge walipongeza serikali na kupongeza RUWASA kwa kazi kubwa ambayo walifanya kwa kutoa huduma ya maji ikiwa ni mfano kwa miradi mingine. Lakini tulikuwa na mradi wa Ilamata ambao mpaka sasa hivi wananchi wanapata maji wenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 224. Pia tuna mradi mkubwa wa kijiji cha Sengwa ambao ni mradi wa kipekee ambao utapata maji kutoka Ziwa Victoria. Sisi wilaya Maswa tunapakana na wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga. Tayari wilaya ya Kishapu inapata huduma ya maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo kijiji chetu ambacho kiko mpakani na wilaya ya Kishapu ambayo ni kata ya Sengwa itapata maji kutoka Ziwa Victoria. Na mradi huo serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 108 na uko katika hatua za ukamilishaji. Wakati wowote kuanzia sasa vijiji vya kata ya Sengwa vitaanza kupata huduma ya maji ya Ziwa Victoria, ikiwa ni kata pekee katika wilaya ya Maswa kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Lakini pia tulikuwa na mradi wa Nyashimba Muhida ambao ulikuwa na jumla ya shilingi milioni 400. Miradi yote hii imekamilika ambayo ilikuwa inatekelezwa katika kipindi cha mwaka 2020 2021. Mimi pia na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumezunguka, tumekutana na wananchi. Wananchi wanaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya.
Mhandisi William Boniface ni meneja wa RUWASA wilaya Maswa. Hapa anazungumzia faida ya kutumia wakandarasi wa ndani, yani force account, katika miradi mbalimbali wanayoitekeleza.
Kweli kuna mafanikio makubwa ya kutumia force account, na kama ukiangalia wakati tunaanza RUWASA, asilimia kubwa ya miradi tuliyotekeleza tumeitekeleza kwa force account. Na faida kubwa ambayo kwanza, miradi mingi imechukua muda mfupi kwa sababu watekelezaji ni sisi wenyewe. Kwa hiyo zile michakato mingi ilikuwa haipo. Lakini cha pili tumeweza kusave gharama ukilinganisha gharama za wakandarasi na gharama za kutumia force account. Tunatoa shukrani za dhati kwanza kama Maswa kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa RUWASA Injinia Kivegalo, lakini pia Mheshimiwa Waziri na pia Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hatuwezi kusema vibaya Maswa wameitendea haki, sababu asilimia kubwa ya fedha ambazo tumekuwa tukiziomba Kushirikiana pia na waheshimiwa wabunge, wamekuwa karibu na Mheshimiwa Waziri wa Maji kuhakikisha kwamba na zile fund ambazo tunazihitaji kulingana na makisio yetu basi wanatuletea kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunazidi kuambia wanamaswa kwamba kazi kubwa walionayo wananchi ni kuhakikisha kwamba wanaitendea haki ile fedha ambayo imekuja kwa kuilinda ile miradi ya maji.
Je, wakazi wa wilaya ya Maswa wana yapi ya kutujuza juu ya huduma za maji wanazozipata kwa sasa?
Kabla ya mradi huu hali ilikuwa mbaya sana, kama unavyofahamu na kama unavyoangalia mazingira ya maeneo haya. Kwanza ni eneo ambalo liko juu, yaani kiasi kwamba upatikanaji wake wa maji ni lazima uende kwenye vijito. Baada ya mradi huu kuja na miradi hii, sasa upatikanaji wa maji tunapata maji moja kwa ukaribu, lakini la pili ni maji safi na salama. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kushukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya kugharamikia miradi hii kuwasaidia wananchi katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Maswa.
Mimi ninaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita, imetusaidia sana kupata maji. Pale nyuma tulikuwa tunasumbuka mno, tunafata maji kule mitoni, tunatembea akina mama usiku kucha, tunahangaika na watoto mgongoni, mara mkutane na fisi mnakimbia hizo ndoo. Lakini sasa hivi tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita, imetuletea maji safi na salama, na msongamano wa usiku umeshaisha. Tumejigawa katika vitongoji vyetu, tunachota maji safi na salama, na tena maji yako karibu vizuri sana, na wala hatuhangaiki, na tunachota kwa amani mchana kwa muda mwafaka.
Kwenye kijiji hiki cha Isulilo, hususani niseme kata, ilikuwa na shida sana ya maji. Tulikuwa tunachota maji kwenye mabwawa, tulikuwa na mabomba ya vina vifupi, lakini tulikuwa tunakesha, tunahangaikia maji, maana muda wa kiangazi yalikuwa yanakauka. Tulikuwa tunakesha visimani tunasubiria maji. Hali ya usafi wa maji ilikuwa niseme tu kwamba Mungu ndio ilikuwa Mungu saidia. Kwa sababu ukisema kwamba hali ya usafi, mtu bila maji huwezi ukaishi. Ukiyapata hata ya bwawa, njoo yafanyie, weke sijui kalanga, majivu, kusudi yakate ule uchafu, unatumia kwa ajili ya kupikia, mara nyingine kunywa maji yasiyokuwa salama, lakini tulikuwa tunatumia. Magonjwa mengi, minyoo kwanza, homa za matumbo, typhoid, zilikuwa zinatukumba sana. Niseme kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema tulipopata tu maji tukamshukuru Mungu. Saizi niseme jamii kwa ujumla tuko vizuri.
Na mpaka kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo, ambapo tulikuwa tunaangalia hali ya upatikanaji wa maji mkoani Simiyu. Usikose kutizama kipindi kijacho cha RUWASA Maji Bombani, ambapo tutatembelea mkoa wa Shinyanga. Asanteni na kwaherini.